Tengeneza njia, tetatengeneza njia kwa ajili ya najua Bwana tengeneza njia, anatengeneza.
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huna pa kunificha mkononi mwake. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisongeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza yote viwe baraka. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisongeza kwake Yesu, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Niishapo duniani, ni tufani daima,
Anilindapo rohoni, nitakaa salama.
Unificha,
Unificha, unificha, adui atanipata.
Yesu.
Unificha, unificha, mkononi mwake.
Bwana asifiwe. Nimesikia kuimba wimbo wakati Neli amehubiri. Ukisikia story ya Neli, afadhali wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali wewe ulio kwa punda ulishinda Neli. Kushona nguo na gunia si kazi rahisi. Nikaa hapa nikasikia Mungu anapoanza kufanya kazi ya mtu hawachi katikati, anakamilisha. Atakamilisha, maana ni safari iliyoko. Na kweli ulipokuja kwa punda, uso wenu ulikuwa ing'ai, sisi mnang'ara.
Amen.
Asante dada, nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamwezi jua, sisi tunajua. Mnang'ara, si kama vile tuliwakuta kweli. Ni kwamba mko safarini, Bwana watakamilisha kazi ilianza ndani yenu.
Oh yes.
Mzidi kukaa ndani ya Yesu, atafanya kazi kubwa. Asante dada.
Ukurasa 23, tusimame. Twasimama pamoja na Kristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono ya kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima milele. Amina. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata hata milele. Amen. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, muongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, gongo yako utatulinda. Kama miti iliyo kando kando ya maji, tupe tunda la Roho wako Mtakatifu. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, nuru ya ulimwengu. Utukufu wako ujaze dunia yote. Basi sala ya siku ya leo. Leo ni Jumapili ya 15 baada ya siku ya Utatu, ukurasa 596. Mungu wa wazazi wetu wa kale, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mwanao Mwokozi wetu ndiye njia, kweli na uzima. Tujalie hadumu ndani yetu ili tuweze kutembea katika njia yake, tuishi katika njia ya kweli yake, tutumikie katika uwezo wake, na mwisho tushiriki katika uzima wake kwa kustahili kwake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishiwe milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee moyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, tulinda mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia ya mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu.
Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema. Yeye aliye juu yu mwema. Kimbilio Bwana Yesu, kimbilio. Kimbilio Yesu, kimbilio. Kimbilio Yesu, kimbilio. Yeye aliye juu, kimbilio. Ngao yetu Bwana Yesu, ngao yetu. Ngao yetu Yesu, ngao yetu. Ngao yetu Yesu, ngao yetu. Yeye aliye juu, ngao yetu. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema. Yeye aliye juu, yu mwema. Daktari Bwana Yesu, daktari. Daktari Yesu, daktari. Daktari Bwana Yesu, daktari. Yeye aliye juu, daktari. Sala kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi atawalaye mataifa yote na kuyaamirisha kama itakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu, na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande ili wakupendeze kwa kweli. Tujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuja kanisani, tunazo za siri ambazo zinatukera roho zetu na moyo zetu, uzito. Wakati mwingine pengine nataka kulia machozi, umeona giza, umeona ukuta kabisa. Wengine wanasema hata hakuna haja ya kuishi. Sasa umekuja mbele za Mungu aliye hai, mwenye kuogofya, mwenye mamlaka yote, aliyebadilisha maisha ya Neili, amebadilisha maisha ya wengi, aliokoa watu walioshuka katika shimo, akainua mkono akawasimamisha na akawa na maisha mapya, akabadilishwa. Mungu aliyeokoa Danieli katika shimo la simba, aliokoa hata Yusufu yule aliyesalitiwa na ndugu zake, akawa mfalme tena katika nchi ya ugeni. Mungu aliye mwaminifu, wakati huu upeleke machozi mbele za Bwana kwa njia ya kisiri tu, kwa sababu Bwana yuko hapa, anakujua na ulikuja kwa sababu imani uliokuwa nayo ndani ya Mungu kupitia Yesu Kristo aliyesulubishwa msalabani. Kama ile mwanamke Hana alilia machozi, hata wakati Bwana yuko hapa, peleka machozi mbele za Bwana. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua, siri ya Kimya chako hakizuiliki. Uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari twainua mbele zako na kuomba wapokee. Uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na wanashirikisha amani yako milele. Amen. Tuseme sote sala Kristo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Utujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi na wewe Bwana,
mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe.
Uniongoze Bwana,
uniongoze, uniongoze Bwana,
uniongoze.
Basi tusimame tuimbe wimbo wa 256 kuweza kuleta matoleo yetu. Ni tabibu wa karibu, tabibu
Imba, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu, hatufai kuwa naye kutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Pia na hatia ametuchukulia, twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu.
Mwenye kufa asishinde na kufa. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Asimame sifa zake zivume.
Vitu vyote vyatoka kwako na kutokana na vilio vyako twakupa ewe Bwana. Baba, twasema ni asante kwa ibada hii ambayo umetubariki tukakuona hata kupitia kwa mnenaji wako, tumebarikiwa na ukatutia nguvu na ukatupea sadaka za kukupea Bwana wetu uliye juu mbinguni. Twasema ni asante kwa hii sadaka ambayo tumekutolea kwa mioyo ya kutaka na kupenda. Twaikabidhi mikononi mwako, ukaibariki, ukaitakaze na ukaikubali, mfalme wa amani. Twaomba walio ambao wametoa, naomba ukawabariki, ukawaongoze. Ninaomba mfalme wa amani usiwapungukie kamwe, neema yako ikakae juu yao, ukawaongezee mfalme wa amani mpaka wakawa hawana mahali pa kuweka. Ni asante mfalme wa amani, maana tumekutolea kwa mioyo ya kupenda na ya kutaka. Kumbali sadaka zetu na shukurani zetu, maana unastahili na hakuna aliye kama wewe. Kila mmoja ambaye amenyosha mkono wake na akatoa sadaka lake siku ya leo, baraka yako mfalme ikawe juu yake, ikawe juu ya familia yake, na Mungu ukamwongezee katika kila jambo, na tutakuwa na kushukuru, maana unaweza na hakuna aliye kama wewe. Tubariki na ututendee mema ukiwa mahali pako patakatifu pa enzi, ani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika hapo. Bwana tubariki. Simame. Kae. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda na kutoa faraja milele na tumaini kwa neema, awafariji mioyo yenu Na ukathibitisha katika kila tendo na neno jema. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae naye sote sasa na hata milele. Amen. Tupewe nyimbo ya kutoka.
Wimbo wetu wa kutoka ni wa 192. Tusimame. Nyimbo na tuziimbe tena za